Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile kinachoendelea katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia Young Africans mara baada ya kutoka kupoteza michezo mitatu, miwili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na mmoja katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Yanga wanakwenda kuzitafuta alama tatu zingine katika hapa nazungumzia mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa siku hii ya leo. Mabingwa hao watetezi wako pale Lindi wakiweza kujiandaa kukipiga katika uwanja wa Majaliwa Stadium dhidi ya klabu ya Namungo FC kwa siku ya leo, wakizisaka hizo alama tatu, ambapo kocha mkuu ambaye ni Sead Ramovic, mmoja kati ya makocha ambao wameweza kutambulishwa kuweza kuchukua kibarua cha kocha Miguel Gamondi, ataongoza Young Africans katika mchezo huo mkubwa ambao wanayanga wanahitaji kupata alama tatu kurudisha imani, furaha kwa mashabiki zao ambao kwa sasa wanaonekana kuwa na imani na kikosi chao pamoja na kocha mpya, wakidai ya kwamba bora ya heli ya wale ambao wanakesha kwenye kumbi za starehe kuliko haya ya kocha Sead Ramovic ambaye anaonyesha hatihati ndani ya kikosi chake, huku takwimu zikiwa ni mbaya ambazo ametoka nazo kule TX Galaxy ambazo haziwapi matumaini mashabiki wa klabu ya Young Africans kama atawafikisha kwenye nchi ya ahadi kama ilivyokuwa kwa kocha Miguel Gamondi. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Ramovic ametangaza kikosi pamoja na wachezaji ambao watakosekana katika kikosi cha leo ambacho kinachoanza dhidi hapa yanazungumzia ya Namungo FC. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio unaingia katika channel ya Winner Media, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Bana, Young Africans kama nilivyokuambia, wanaelekea na tayari wakisubiri masaa tu kwenda kuzitafuta alama tatu muhimu majira ya saa 12 na dakika 30 ambapo mtanange huo utaweza kuanza. Sasa kocha mkuu Sead Ramovic ametangaza kikosi hicho, lakini pia ameweka bayana kuna nyota ambao wanakosekana katika mchezo huo. Sasa ni nani ambao watakwenda kuchukua nafasi za hao ambao wamekosekana? Unaambiwa atawakosa wachezaji watatu hadi wanne ambao bado ni majeruhi, ambapo wa kwanza ni Shadrack Kiboka, mlinzi wa kushoto. Pia namba 6 ambaye unazungumzia ni Khalid Aucho ambaye yeye alipata majeraha katika timu yake ya taifa, lakini pia Clement Mzize ambaye pia alipata majeraha katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Lakini taarifa nyingine ambaye ameitoa ni kuhusiana na golikipa wao hayupo sawa na wanaweza kumkosa, ila wanapambana awepo na wana matumaini atakuwepo katika mchezo huo wa kesho. Lakini kikosi ambacho kama hawa ambao wametajwa hawatokuwepo, ambapo golini itabidi asimame Abu Twalibu Msheli kama golikipa namba 1 katika mchezo huo, moja kati ya magolikipa ambao takwimu zinaonyesha mpaka sasa toka michezo ambayo amecheza alicheza mchezo mmoja tu ndo ambao aliweza kudaka, na mchezo huu aliweza kupata clean sheet, yani nyavu zake hazikuweza kuguswa. Ni moja kati ya magolikipa ambao hawajapata nafasi ya kutosha kuonesha kile ambacho wako nacho, lakini ni moja kati ya magolikipa bora kabisa ambao Tanzania inapaswa kuweza kujivunia. Sema nafasi ya kucheza mbele ya Djigui Diarra ndio imekuwa ni hafifu. Anaanza katika mchezo huo dhidi ya Namungo, huku safu ya ulinzi ikiongozwa katika upande wa kulia atakuwepo Atola Yao Kouassi mara baada ya kuweza kutoka katika majeraha Ambao aliweza kuyapata na kurudi katika mchezo mkubwa kabisa wa Al Hilal. Kiwango ambacho alichokionyesha upande wake ulikuwa haupitiki kirahisi, tofauti na vile ambavyo watu walizani kwamba pengine labda kutoka majeruhi kutomfanya aweze kukosa utimamu, lakini utimamu ukawepo na aliweza kufanya kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo katika nafasi hiyo pia utakwenda kushuhudia hilo. Lakini katika upande wa beki namba 3 utakutana na Nixon Kibabage akiweza kuchukua nafasi ya Isa Shadrack Boka ambaye nimekwambia hapo kwamba ni majeruhi, kwa hiyo atakosekana pia kwenye mchezo huo, lakini Nixon Kibabage ataweza kuchukua nafasi hiyo kama ilivyo kawaida. Kuna mchezo wa Al Hilal ambao ulikuwa ni mchezo wa mwisho aliweza kuanza, ndio nafasi ambayo kocha Ramovic amempatia aweze kuanza katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa beki ya katikati sasa, mchezo huu Young Africans wanamkosa Ibrahim Hamadi Bacca kutokana na kadi nyekundu ambayo aliweza kuipata katika mchezo dhidi ya Azam. Bado inahesabika mpaka michezo mitatu itakapoweza kukamilika. Kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki, kapteni wa kikosi cha timu ya taifa, timu ya Young Africans. Bakari Mwamnyeto anasimama katika eneo hilo la beki namba 5, huku beki namba 4 anaendelea kusimama Dickson Job. Kutokana na ubora wake, mwalimu anaona kama hakuna haja ya kuendelea kumfanyia rotation, aendelee kusimama katika eneo hilo hilo ambalo amekuwa akiweza kusimama kwa ubora mkubwa katika michezo kadhaa iliyopita, na hata mchezo wa kwanza akiwa naye katika kikosi chake kikiongoza dhidi ya Al Hilal aliweza kuonesha ubora wa kile ambacho yuko nacho. Lakini kwa upande wa viungo sasa, namba 6 anakosekana Khalid Aucho, atasimama Abubakar Salum Sure Boy, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao yuko nao Abubakar Salum, licha ya kwamba kutokupata nafasi imekuwa ni hadimu, lakini anapopata nafasi kuna jambo ambalo huwa analionyesha la kitofauti kweli kweli. Kwa hiyo anapata nafasi ya kuweza kuanza mbele ya Sidi Ramovic, kocha wa Young Africans ambaye anatajwa kwamba pengine atawafikisha kwenye yale ambao wanayatamani kuweza kuyaona. Lakini katika upande unazungumziwa namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, mmoja kati ya viungo bora kabisa, wanatajwa kuwa na umakini mkubwa kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wapo na utimamu wa kimwili, kiakili katika kikosi cha Yanga, kutokana na wengi wanasema ya kwamba wachezaji wa Yanga viwango vyao vimeshuka, lakini kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli huwezi kutaja kama viwango ambavyo vimeshuka kutokana na ubora wake unazidi kuonyeshwa kila siku, akiwa ndio mfungaji kinara wa Yanga na mabao 3 mpaka sasa katika orodha ya wale wafungaji bora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kwa upande wa namba 8 yupo Mudathir Yahya akisimama katika eneo hilo. Mudathir anaendelea kuwa ni moja kati ya viungo ambao wanaaminika kweli kweli kwa sasa, sio tu katika klabu yake, hata timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamekuwa wakiweza kumtumia kwenye hilo kutokana na ubora wake wa kukaba na pia kutengeneza nafasi, na wakati mwingine huzitumia kuweza kufunga anapoona washambuliaji wamekosa kuweza kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa namba 9, mwalimu amesema ya kwamba leo wajaribu kifaa kipya kuona namna gani ambavyo itawasaidia wao kupata magoli. Anaanza Jean Othos Baleke baada ya vilio vya mashabiki kudai ya kwamba kunani kati ya Jean Othos Baleke na uongozi wa klabu ya Young Africans, mbona apewi nafasi? Ikitajwa orodha ya kikosi cha Yanga anakuwa hayupo, yupo jukwaani tu akiwatizama wenzake wakicheza, lakini inapotajwa orodha ya majeruhi hayupo. Ni nini kinachomfanya asionekane katika michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika? Yanga wameamua kuwajibu kwa kuweza kumwanzisha katika mchezo huo. Lakini namba 10 anasimama si mwingine bali ni Clatous Chota Chama akiweza kuanza katika mchezo huu. Mchezo uliopita aliweza kutokea katika upande wa sabu, lakini wakati huu anaanza katika mchezo huu. Stephane Aziz Ki akitokea kipindi cha pili kuja kuongeza nguvu. Namba 11 anasimama Profesa wa boli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua akiweza kuanza katika mchezo huo mkubwa. Kwa hiyo kikosi cha mabingwa watetezi Young Africans wakienda kujitetea kuzihakikisha alama tatu zinakuwa kwenye upande wao, na itajulikana kwamba nani anaondoka na alama tatu. Ni kati ya Namungo FC wenyeji wa mchezo huo ama itakuwa ni upande